Yake pamoja na Waihiga Mwaure wa chama cha Agano, naye pia anatarajiwa kuzindua manifesto yake hii leo. Na kwenye studio tunao wageni wawili, tunaye Victor Otieno ni mwanauchumi pamoja na Jacob Kioko pia ni mchanganuzi wa masuala ya uchumi. Watatusaidia kuchanganua masuala kadhaa, haswa tukiangazia mihimili mitano ama 5 pillars zake William Ruto wa Kenya Kwanza. Ni yapi ambayo wananchi watarajie? Ni mengi ambayo wamezungumza wakati wa kampeni kwenye mikutano ya uchumi ambayo wameifanya kwenye kaunti zote 47. Yote tutakuwa tunayachanganua hapa kwenye studio. Karibu, mimi ni Agnes Gakunga na pia karibuni sana kwenye studio Victor na Jacob.
Asante sana.
Vyama vitatu vinatarajiwa kuzindua manifesto hii leo. Roots Party, Agano Party pamoja na Kenya Kwanza. Wote wanaamua kwamba watazindua kwa hii leo, na zimesalia takriban siku ni 39 kabla ya uchaguzi mkuu. Ni wakati upi mwafaka wa kuweza kuzindua manifesto? Tuanzie nawe Jacob.
Kwangu mimi, tangu mtu achague kuwa mgombea kiti, angeanza kutengeneza manifesto yake kutokea wakati huo, ndio awe na wakati wa kueleza wananchi kile ambacho ako nacho mfukoni. Wakati huu itakuwa tu ni jambo ambalo limeiva na ameanza kupakulia wananchi, ndio siku ambazo zinabaki 39 ziwe ni siku za kusindilia kile ambacho tayari ameshapanda. Kwa hivyo wakati huu ni wakati wa kusisitiza tu, ndio mtu yule ambao alikuwa amelegea kidogo apate nguvu, ndio ampigie kura yule ambaye manifesto yake ameanzishwa, kwa sababu kila mtu, kila Mkenya anajua kinachohitajika kwake yeye binafsi na kwa nchi kwa ujumla. Kwa hivyo matarajio ya Wakenya wote ni ya kwamba mimi ningetaka hiki na kile kitekelezwe, na nikilinganisha manifesto ya huyu na manifesto ya huyu, katikati kukiwa na mwanya, hapo ndio nitakuwa na tashwishi. Hapo ndio nitajua ni upande gani nitakaoegemea. Kwa hivyo kwa maoni yangu mimi, wakati kama wa leo ni siku nzuri, kwa sababu ni ya kuhimiza kile ambacho tayari wameshatueleza na hakuna kipya ambacho wataweza kukileta sasa hivi kiingie. Kwa hivyo tangu awali, tangu kusema ya kwamba mimi nitakuwa mgombeaji, basi kutokea siku hiyo kile ambacho ulikuwa ukiwaeleza Wakenya tumeelewa. Leo ni kusidisha. Basi sindilia ndio tuone kama utapata kura ama Wakenya wamesha.
Ama wataenda kwingine.
Ndio.
Tukija kwako Victor, mbona imeweza kuwachukua muda? Wamekuwepo kwenye kampeni kwa zaidi baadhi yao kwa zaidi hata ya mwaka mmoja. Mbona waje wakati huu, wakati zimesalia chini ya miezi miwili kuweza kuzindua manifesto? Ni wakati mzuri ama wamefanya kuchelewa?
Ukiangalia ile tradition yetu ya kupiga kura na ile kuweka leaders kwa kiti, mara mingi imekuwa ni tunapiga kura kwa ile tribal lines. So ukiangalia ile miaka ambayo the last one year ambayo imepita, wamekuwa wakijaribu kuenda kwa ile voter base kuhakikisha kwamba, kwa sababu hiyo ndio foundation, kuhakikisha kwamba ya kwanza ni voters wanajua niko na kuna kiti fulani nasimamia, na kuhakikisha kuwa kuambia tuko pamoja. Layer ya pili sasa ni kutoa ile agenda ambayo ile akipata kiti ama akiwania urais apate kiti, ni nini ambayo ataleta kwenye meza, ili sasa kusindilia au kuhakikisha kuwa kila Mkenya anampigia kura. So in terms of timing, I think bado tuko na wakati, hakuna wakati ambao unasema ni mbaya. Uzuri ni wametupea nafasi ya kutosha ili kuangalia na kuevaluate hiyo manifesto tofauti tofauti, tulinganishe kama Wakenya kama iko sawa ama haiko sawa.
Umeweza kuzungumzia jambo nzuri sana la kuweza kutoa nafasi kwa Wakenya kuweza kuchanganua manifesto ambayo itaweza kutolewa hii leo. Tutoe kwa mfano William Ruto ataweza kutoa manifesto yake leo usiku katika uwanja wa Kasarani, na ikizingatiwa na mpinzani wake wa karibu sana Raila Odinga aliweza kuzindua manifesto yake hapo mbele, labda kuweza kutoa manifesto yake mbele kumliko Ruto imeweza kumweka katika nafasi nzuri ambapo Wakenya wamekuwa na muda wa kuweza kuchambua na hata kuielewa vizuri.
Ile kitu ya muhimu ni kuangalia kama Wakenya, kama vile mwenzangu anasema, ni kuangalia ile changamoto tunapitia kama Wakenya na ile changamoto ambayo uchumi iko. Na ni against hii ndio tutaangalia manifesto gani iko sawa, irrespective of whether mwingine analeta mapema ama mwingine analeta baadaye. Kitu mzuri ni tuko na masiku kadhaa za kuangalia na kufanya ile uamuzi wa mwisho, manifesto ya nani inatusaidia sisi kama Wakenya, inasaidia kupiki ile changamoto ambayo uchumi inapitia. So ile tofauti kwa masaa haitakuwa na effect sana. Uzuri ni bado tuko na masaa ya kuangalia, tuko na time ya kuangalia na kuchambua hizi manifesto mbili against zile changamoto tuko nazo tunapitia kama Wakenya.
Nikija kwako Jacob, amesema kwamba wakati sio maana sana, bora wananchi wameweza kupata na wakuwe na wakati wa kuweza kuchambua na kuelewa. Je, huenda labda naye Ruto kuweza kutoa kuzindua manifesto yake baada ya Raila, kuna kile ambacho alikiona Raila alikiangazia, naye anaona kwamba nami ili niwe katika nafasi nzuri niweze kurekebisha hapa, niweze kuwa katika nafasi ya kuweza kumshinda.
Hiyo ni jambo la kawaida kwa ushindani. Mahali ambapo mwenzako ametereza kidogo, hapa warekebishe ndio upate manufaa zaidi yake. Lakini hata hivyo, jambo ni moja tu kwa Wakenya, na ni jambo la uchumi ndio inaumiza Wakenya, na yule ametangulia na yule amefuata, hakuna tofauti kubwa, kwa vile kila Mkenya anafahamu atakacho. Wanze kwanza ama uje baadaye, ikiwa umenieleza mimi kile ambacho ninahitaji, kura ni kwako. Mengine yote ni nyongeza. Kile ambacho ni cha muhimu ni matakwa yangu mimi kama mpiga kura yatimizwe, yatimizwe, kwa sababu ninayafahamu hata kabla hujaniuliza.
Yameangaziwa.
Haki yetu barabarani, haki yetu tumesema kile ambacho tunataka, na kile ambacho ni cha muhimu ni mgombea kiti chochote yule achukue kile ambacho Wakenya wanahitaji, akitekeleze, apate kura. Itakuwa ni kubadilishana. Mkenya anataka hiki, nipe hiki nitakacho, mimi nikupee kura. Mengine yote ni hadithi. Kwa hivyo kila mtu atakaye kugombea kiti chochote kile, tukianzia na MCA, anafahamu kwa kijiji nyumba 10 za kwake wanahitaji nini, amekuwa nao huo muda wote. Kwa hivyo ni yeye, ni jukumu la mtu binafsi achanganue na atafusiri kabisa kwa kina. Nikienda pale nitamwambia Gakunga nitampea nini, kwa sababu ninajua kile ambacho anakihitaji. Basi itambidi yeye aelekeze mawazo na mambo yake yote kukutimizia kile ambacho ndicho ambacho cha kusumbua, ndicho ambacho wakiona ni cha muhimu, ndio uendelee maishani. Kwa hivyo hapo hakuna mtu amezindua mbele ya mwingine, kwa vile ni mpiga kura mwenye ile karatasi ya kupiga kura ndiye atakayeamua, kwa vile matakwa yake yametekelezwa.
Na tukiangazia ni kwamba kwa mfano kama William Ruto kuna zile pila zake, mihimili yake mitano ambayo anatilia mkazo kwenye kampeni, hata kwenye mikutano yote ambayo amekuwa wakifanya, wakikutana hata na vijana, wanawake pamoja na makundi tofauti, wakiwemo hata watu wanaoishi na ulemavu. Na swala la uchumi limeonekana kupewa kipaumbele. Je, wananchi mwanzo kabisa watarajia nini? Kwa sababu ikizingatiwa kwamba kipindi hiki cha kampeni na hata tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, gharama ya maisha inaendelea kupanda kila uchao, wananchi wanahangaika.
Kwangu mimi kuhusu hilo jambo la Mheshimiwa Ruto na kile ambacho alikuwa hapo awali akizingatia, sijui kama sasa hivi angali anakizingatia, ni ule mfumo wa uchumi anaoita bottom up. Sijui kama hiyo ndio waelekeza. Bottom up ni jambo langu mimi mwenyewe, ndimi mwanzilishi wa bottom up, na mfumo wake wa bottom up labda ni tofauti na mfumo wangu wa bottom up, kwa vile mfumo wangu wa bottom up, na ndio mimi natarajia, ni astawishe uchumi wangu mimi kwa Kuniwezesha kuwa na mtaji wa kuwekeza, ya kwamba asipo nielekeza kwa njia ya kupata mtaji wa kuwekeza, kura yangu hapati. Akinielekeza nipate mtaji wa kuwekeza, nijitegemee mimi mwenyewe, kura yangu ako nayo. Kwa hivyo kile ambacho anachokiita bottom up sio kile mimi nakielewa kuwa bottom up. Bottom up kwangu mimi ni kugawa uchumi wa taifa mara mbili. Upande mmoja ni ule uchumi wa kawaida, ile conventional economic sector, ambayo kwa mpango wangu mimi wa uvumbuzi wa Dugwi nimeupea mikononi mwa administration wa serikali ya kawaida, na jukumu lake kubwa sana ni kustawisha muundo msingi wa taifa, kuimarisha muundo msingi wa taifa. Na ile sehemu nyingine ambao uvumbuzi wa Dugwi umegawa ni ule ambao ni supplemental bottom up economic sector, ambao utasimamiwa na sekta ya kibinafsi, na hapo ndipo tutapata njia ya mtaji wa kuwekeza, investment capital, na ambayo ndiyo shida kubwa tulio nayo hapa nchini na bara Afrika kwa ujumla. Kwa vile tusipokuwa na investment capital, hakuna njia yoyote ile ambayo maendeleo yatapatikana, na hakuna miujiza yeyote ile ambayo tunaweza kutenda tupate maendeleo tukitegemea watu kutoka nje waje kuwekeza nchini. Na hiyo miaka yote ambayo tumekuwa huru hawajaja, na wakija wanakuja kwa uchache sana, na jukumu la mtaji wa kuwekeza liko mikononi mwa Waafrika na Wakenya.
Lakini ameweza kuzungumzia kuhusu ni zile fedha za walalahoi, Hustler Fund, na ameweza kusema kwamba ataweza kutoa jumla ya kima cha shilingi bilioni 50. Labda hali hiyo haitasaidia.
Pesa haziko, zingalikuweko tusingalikuwa twalilia bei ya mafuta na unga. Kwa hivyo ni ahadi, mimi sipingi, sielewi, lakini ukweli ni ya kwamba zingalikuweko hatungakuwa tukilia kuhusu bei ya unga, bei ya sukari. Na kwa nini tusubiri hadi baada ya uchaguzi ndio tupate hizo pesa? Na wakati huu twalalamika, twaumia. Ni kitu gani tunasubiri? Kwa hivyo kwa maoni yangu mimi, kile ambacho hakuna ni hela. Promises ziko, ahadi ziko, sibishani na mtu yeyote, lakini ukweli ni ya kwamba pesa haziko.
Haya.
Na singalikuweko tungalikuwa tumepata bei nafuu ya mafuta na sukari na unga.
Victor, wanazungumzia jinsi watakavyoimarisha uchumi, na tukiangalia ni kwamba mambo, gharama ya maisha inaendelea kuongezeka, bei ya vyakula, bei ya bidhaa za kimsingi za kutumika pale nyumbani kila siku zinaendelea kuongezeka. Na mwenzako Jacob amesema kwamba ndio wanatupa ahadi ambazo kwa masikio ni nzuri, lakini hakuna pesa. Tutarajia nini? Kuna matumaini?
Ni vizuri wagombea urais waseme ukweli. Ukweli ni kuwa uchumi haiko mahali pazuri. Na kuna zile factors ambazo zinaonekana. Ukiangalia bei ya chakula iko juu, bei ya mafuta iko juu, ukiangalia sekta ya kilimo haifanyi vizuri, ukiangalia sekta ya viwanda haifanyi vizuri. I think mahali ambapo wanafaa kuanzia ni kutuambia ni suluhisho gani ambayo watatupea ili kusaidia hii situation improve. Swali ya kwanza ni bei ya mafuta wataiteremshaje? Wakiangalia ile situation tuko nayo, pesa hatuna. Na mikakati gani wataweka ili kuhakikisha kuwa bei ya mafuta iko chini? Ni mikakati gani ambayo watahakikisha kuwa sekta ya kilimo inafanya vizuri? Na hiyo mikakati ama miradi ndio zile tunafaa ku evaluate tuone kama wanasema ukweli ama wasemi ukweli. Once wameshatuambia hiyo na tumeona uchumi umeimarika, then wanaweza kuja tuambie mikakati yetu kupita hapa ni hii. Hizi ndio pillars zangu, Hivi ndio nitatumia pesa na hivi ndio nitapata pesa either through taxation, ushuru ama kukopa nje. Wakisema ukweli hivyo inakuwa rahisi other than kuweka populist ama misemo tu ya kusema bila kukuwa na ile reality ya uchumi wa Kenya, na hiyo ndio mwananchi anakuwa concerned nayo.
La, ukiangalia gharama ya maisha haijaanza sasa kupanda, imekuwepo kwa miaka kadhaa sasa, na William Ruto mwenyewe amekuwa kwenye hiyo serikali. Ni kipi ambacho atakifanya tofauti sasa ambacho hangekifanya wakati alikuwa ndani ya serikali?
Na hiyo ndio changamoto ambayo kama Wakenya tunajiuliza kama mpiga kura. Ni kuna ile pillars, kuna ile strategy wanasema, lakini kuna ile reality ambayo tuko nayo saa hii. Nikikupea mfano kama sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo ni inaajiri 60% ya Wakenya. Sekta ya kilimo ina contribute 20% kwa GDP.
Ndio uti wa mgongo.
Ukiangalia ni mikakati gani ambayo wanaweka ili kutukwamua, ili kuhakikisha ile sekta ya kilimo inafanya vizuri. Ukiangalia viwanda, majority ya wale watu ambao wako viwanda ni wale wanaitwa micro small businesses, wako almost 95% ya ile sekta ya viwanda. Ukiangalia serikali ya saa hii wamefanya nini na ni nini tofauti nitafanya ili kuhakikisha wale wanabiashara wadogo ambao wako kwa viwanda wameinuka. Otherwise ukisema tutakuwa na, for example, kama mgombea rais ile Azimio alikuwa anasema ni tutakuwa na viwanda kwa kila kaunti. Ukiangalia ni idea mzuri, lakini utaitekelezaje? Kuna ile kitu ya pili wanasema RPL, recognition of prior learning, yenye ile wata recognize ile mafunzo ambayo wanajua kali wamekuwa wakipata wakikua kwa field. Shida ni usiposhikanisha hiyo na soko, itakuwa unanifunza ili nipate government contracts. Yetu ukiangalia soko ni kubwa, kuna soko barani Afrika, kuna soko duniani nzima. Ni vipi mafunzo itanisaidia nipate ile soko? So ile strategies wanaweka lazima zikuwe very practical, na lazima tuone na tuone kwenye pesa itatoka ili kuwekeza katika hizi strategies ambazo wanasema.
Jacob, nimeona pia nimemuuliza hilo swali na nikaona ulitaka kuchangia sana. Ni kipi ambacho Ruto atakifanya tofauti ambacho alikosa kukifanya wakati alikuwa kwenye serikali?
Hakuna. Kwa vile hili si jambo ambao unaweza kuamka leo asubuhi useme nitafanya hili. Lazima iwe ni jambo ambao umeiwazia na ukaipangia kwa muda mrefu. Na kama vile nimetangulia kusema ni ya kwamba Afrika si hapa Kenya peke yake, Afrika nzima iko na watu ambao wameelimika sana, na hata baada ya hayo masomo mengi ambao ni ndani ya ukweli, hatujaleta mbinu, hatujaleta mpangilio wowote ule ambao kwao wale ambao wanaishi Kenya na Afrika wataweza kustawisha uchumi wa mtu binafsi na uchumi wa taifa na uchumi wa bara Afrika zima kutoka kwa zile rasilimali tuko nazo hapa nchini. Na tusipokuwa na huo mpango, tunasema tu ni watu wanaota moto, wanazungumza tu mazungumzo ambayo hayana faida yoyote. Kwangu mimi, uvumbuzi wa Dugwi ni jambo rahisi ambao tuko nayo kila mtu kila siku, ila tu hakuna mtu ambao amepenya kwa kindani na kuwazia kwa kina. Ndio Afrika, tukianzia hapa kwetu, tukianzia nami na nyinyi wote mlio hapa na nchi zima, ya kwamba mimi ni mtaalamu wa taaluma ya masoko. Kwa hivyo nisemacho kitakuwa kinahusu sana jambo la marketing. Ya kwamba taaluma ya masoko imegawanywa kama mara nne: product, price, promotion and place, popularly ambayo inaitwa distribution. Na kwa muda wa miaka sasa ni 28 nilikuwa nikifanya utafiti kwa hili jambo, na ndio sababu nikavumbua uvumbuzi wa Dugwi. Dugwi ina maana ya Dichotomous Universal Growth Web Innovation. Maana yake ni ya kwamba mteja ana msukumo wa manufaa, muuzaji ana msukumo wa faida. Kwa hivyo wawili hawa Kuko na gap katikati ya wawili hao, na uvumbuzi ni wa kuziba, kubreach that gap, ndio mteja na muuzaji wawe na ushirikiano, na kwa huo ushirikiano uwe ya kwamba kwa kila bidhaa ununuayo, mimi sasa nijiite muuzaji, ukinunua bidhaa yoyote kwangu,
Mm. Mhm. Mimi ndio mteja.
badala yangu mimi kukueleza ya kwamba baada ya ukinunua bidhaa kwangu, baada ya muda fulani nitajenga silange hapa kwa kile ambacho kinaitwa corporate social responsibility.
Mm.
Iwe chochote kile ninunuacho, we nipe hata kama ni sumni ama shilingi moja, unitengee mahali. Na kusanyiko ya hizo vitengo vyote ambazo tunaziita bakshishi bakshiwa, yani unibakishie bakshishi kwa kile ambacho nanunua.
Mm.
Kusanyiko ya bakshishi bakshiwa zote nchini itaanzisha hazina, hazina ambayo itampea Gakunga na mwenzako hapa mtaji wa kuwekeza, hazina ambayo haitategemea pesa za serikali, ambazo itategemea tu yule ambao atasimamia hiyo hazina, aisimamie kwa njia inayofaa.
Mm.
Wewe uko hati miliki, mimi niko na yangu na kila mtu ako na yake. Tuko Wakenya kama milioni 50. Ikiwa kila Mkenya atapewa kwa mfano shilingi shilingi kila siku kwa bidhaa anunuayo, baada ya miezi miwili mitatu, jameni, hata kama sio kwa nchi zima, kwa kila kaunti kutakuwa na mradi ambao umeanzishwa na ambao utaendelea kuongezewa nguvu kama vile tunaendelea kununua. Kampuni iwe na nguvu kwa sababu itakuwa na wateja, a permanent captive market.
Mm. Mm.
Na wewe nami tuendelee na kufaidi na uchumi wa nchi. Tukiunganisha mawili hayo, uchumi wa nchi upande,
Na hata yule wa kiwango cha chini ataweza kuinuka,
hata si yule wa kiwango cha chini, ndio mtu afaidi kwa huu uvumbuzi. Kuna hitaji moja tu, kuwa hai. Kila mtu ni mfaidi, mradi tu awe hai. Na ikiwa mtu atakufa akiwa ameingia kwa huu mpango, hati miliki yake iko, watakaowachwa wakiwa hai wa kwake wataendelea na kunufaika.
watanufaika, wataendelea kunufaika.
Kwa hivyo sasa, kwangu mimi hiyo ndio inaitwa bottom up. Yule wa chini kabisa, kabisa awezeshwe kwa kuwa hai, kwa sababu aliye hai hula na alaye hununua, na anunuaje atapewa bakshishi bakshiwa.
Mm.
Na kusanyiko ya hizi bakshishi bakshiwa ndio mwanzo wa maendeleo ya Kenya, kila Mkenya na Afrika zima. Na vile vile hili jambo la watoro wale ambao wahamiaji haramu nao pia iishe, kwa vile kila mtu atakuwa amewezeshwa kwa boma yake, kwa eneo yake, kiuchumi.
Mm. Mm.
Uchumi wake utakuwa umestawishwa kupitia kwa huo mradi wa mtaji wa kuwekeza. Basi watu wetu watakufa baharini wakienda Europa, kwa vile kile ambacho wanatafuta Europa tuko nacho hapa, na kila mtu bila ubaguzi wowote ule atakuwa ni mshiriki wa huu mradi.
Wakienda kutafuta ajira. Mm-hmm. Kwa hivyo ni
Tukiwa hapo hapo, na ndio sababu niko na huu mchoro hapa ambao nimegawa uchumi wa taifa mara mbili. Upande huu wa uchumi wa taifa ni lile jambo ambalo tuna uzoefu nalo la kawaida, na ambao jukumu lake kubwa kama vile nimetangulia kueleza ni kustawisha muundo msingi wa taifa.
Mm.
Na upande huu ambao ndio bottom up, na ambao bakshishi bakshiwa itawezesha kila mtu hapa hawe na chake, jukumu lake kubwa itakuwa ni kuwezesha kila Mkenya apate mtaji wa kuwekeza.
Mm-hmm. Haya. Mm-hmm. Utaweza kutuelezea mengi kuhusiana na tofauti ya mfumo wako na ule ambao